Heri, nenda kaabudu nao. Nikabishabisha kidogo pale nikaingia. Wakaacha kwenda kusifu. Sasa yule jamaa sisi tunamletea kelele huyu, alafu kaja kutuletea ambush hapa. Wakatulia kwanza. Sasa karibu. Ambaye nashukuru. Na nimeona ni vyema niungane na nyinyi. Heri. Heri. Wakashangilia, wakapiga makofi. Wakaendelea na shukrani. Heri. Walipoendelea na shukrani humu ndani nikasikia sauti, siku yako ya kuokoka ni leo. Siku yako ya kuokoka ni leo. Heri. Nikataka nibishe kidogo. Zawadi ya kwanza niliyopewa na mwenye mgodi huo, nilipokutana naye kwa mara ya kwanza, alinipa Biblia na akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Nakutana naye kwa mara ya kwanza kabisa mjini hapa Posta hapa Maarifa House. Mara ya kwanza akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Pamoja na hivyo ulivyokuwa hivyo, sikwambii ilikuwaje inatosha, ila wewe ni mtumishi wa Mungu. Akanipa na Biblia. Sasa lango lile la kuokoka lilipofika, sawa, lango la kuokoka lilipofika, kwa sababu niko nasoma sana Biblia majira hiyo, kwa sababu nilipenda sana kusoma sana, nilikuwa napenda sana kusoma magazeti. Nilikuwa nasoma yale magazeti ambayo yalikuwa yana makala nyingi nyingi ndefu, gazeti fulani la Rai. Wale waliokuwepo majira hizo, Rai ilikuwa na makala mengi, ndio nilikuwa napenda kuisoma. Kama sio Rai, Mzalendo la Jumapili, ndani ya gazeti kama shuka. Heri. Kwa nikikosa cha kusoma, nilikuwa nasoma Biblia kipindi hicho. Kwa hiyo lango lile la kuokoka lilipofika, sawa, lilipofika, sauti ikaniambia ni majira yako ya kuokoka. Nilipokuwa naonesha kama vile na sita sita kwa sehemu, sawa, nikaambia nichague alokutana nao Samsoni au alokutana nao Yona. Heri, muulize mwingine, wewe ungechagua wapi? Kwa mfano. Muulize wewe ungechagua wapi? Kuna sehemu yenye afadhali hapo. Heri, nikaambia tena sauti, unataka kwa Samsoni uwe kama Samsoni ambaye alifanya nini? Tobolewa macho. Au nataka uwe Yona ambaye alitupwa maji. Yule Yona alikutana na samaki. Wewe samaki utampata kwa kukumeza sasa hivi. Samaki wanakuliwa hadi dagaa. Hawachi wakue. Heri. Umenielewa vizuri? Samaki hawachi wakue. Wanakuliwa hata dagaa. Wakukumeza wewe utapatikana wapi? Heri. Nikaiari ndani ya moyo, nikawaambia wale ndugu pale, walikuwa kama sita hivi. Wanne wakatoka kijiji, wengine walikuwa pale pale. Na jamani, nataka kuokoka. Wakatulia kwanza. Kwa jamaa anatulia timing nini huyu? Kwa jamani, nataka kuokoka. Nimesikia sauti niokoke. Kweli, kweli kabisa. Ndio wakaanza kushangilia. Heri. Nilipopata majira hiyo wokovu, uzao tena sauti. Asubuhi yake nilisimamisha kiapo. Nilisimamisha kiapo ya kwamba nikirudi tena duniani kuyafanya yale ya duniani na kufa na nife. Simjui Elia, simjui miaka 1000 majira hiyo. Nisimamisha kiapo, nikirudi tena wapi? Nyuma duniani na kufa na nife. Nikirudi kwenye ulevi na nife. Nikirudi kwenye zinaa na nife. Nikirudi si wapi na nife. Ndio maana nakwambia leo hapa, mimi hapa Amani, nyuma sirudi. Kama kuna mahali ulikaa hivi kwa staili hii. Ulikaa kwa staili hii, hii hapa, labda nikaa hapa ndo mnione vizuri hii. Hii. Ndio kama ulikaa kwa staili hii, acha. Acha. Unatembea hivi unafika wapi hapa? Utachoka. Weka hapa, songa mbele. Ni kanuni ya Muumba. Akitoka ametoka. Mwambie mwingine ni kanuni ya Muumba. Akitoka ametoka. Hatuna uadui na yoyote, lakini Muumba aliamua tuwepo hapa sasa hivi.
Mfalme kwa wakati kama huu. Eli Mordekai alimwambia Esther, ni nani asiyefahamu ya kwamba ulikuwa wewe malkia, umepata nafasi ya malkia, sio wa nchi, sio wa taifa hili, hukuwa na sifa ya kuwa malkia kwa sababu ya familia ulipotokea, lakini Muumba alikupigania, akakupambania, akakushindia, leo ukawa malkia. Wewe Esther, sababu ya kuwa malkia ni wakati huu ya kwamba Muumba lazima akuinue wewe Esther, ili kupitia wewe Esther sisi wakina Mordekai tukombolewe. Hili ndio kubala cha kanisa. Ni kuna mahali alikuwa afahamiki, kwa sababu kuna mahali alikuwa Kawe, alikuwa Ileje, alikuwa Masasi, alikuwa Lindi, alikuwa afahamiki, lakini kuna majira akaletwa sehemu kwa ajili ya wakati kama huu. Wenye kufahamu wamefahamu. Wenye kufahamu wamefahamu. Na wote tumefahamu. Na wote tumeelewa. Tunasonga mbele. Tunasonga wapi? Mbele. Hatuna shida na yoyote. Narudia kusema hivyo, nitaendelea kusema hivyo. Hatuna shida na yoyote. Ila majira iliamua ya kwamba sasa hivi tuwe hapa. Tuwe wapi? Hapa. Kama majira ilivyokuwa imeamua ya kwamba majira ile tutoke pale Siloamu twende Namanga na hatukurudi tena kule. Ni Muumba yule yule aliyeamua majira yake sasa tuwepo hapa. Tupo hapa. Hatuna shida na yoyote, hatuna adha na yoyote, hatuna masimango na yoyote, hatuna mateto na yoyote, hatumfuatilii yoyote na wasitufuatilie. Eli nilimweleza uzao moja kanisa anaitwa Utulivu. Sio kama amekuja. Nilikuwa naye majira fulani Masasi. Eli
Wananigasi wakula wananiambia rudi, wananipigia kule wananiambia huko umepotea.
Nikamwambia mwambie hivi, wajibu hivi. Tulikutana Tajisho. Mimi na wewe tulikutana Tajisho. Niache. Hujanileta Tajisho. Hujanileta Tajisho. Na hata kama ulinileta Tajisho, ni kibao kilichokuwa kinaonyesha hoteli chenye hakiendi kushiriki hotelini.